Maneno kuntu jamani.
Eh,
Jamani, mimi nina jambo kwa wanaume jamani. Sio kwa ubaya.
eh, ubaya
Sio kwa naongea yani in a
Ubaya.
kwa wema tu, kwa wema tu.
positive mind, yeah.
Sawa.
Ila kama mtachukua mchukue.
Eh.
Mkisema msichukue pia sawa, ila kwa ajili yenu wanaume jamani. Hey.
Naam, na hivi leo Jumatatu.
Jamani, jifunzeni kuwaita wapenzi wenu majina mazuri.
Eh.
Jamani, kisa umemuoa ndo umezaa naye watoto watatu basi ndo ishakufa. Mmekaa sijui miaka 7 sijui 10 ya ndoa basi ndo.
Wewe anamwita mkewe hapo.
Jamani. Eti.
Rita, kuna mtu mmoja alikuwa anasema mkishaanza pale ndo mmeshaoana mko ndani, unamsave labda let's say tunaongelea mume wenyewe ndo wanaume si wanajuana, my wife sawa.
Ndio, ndio.
Mmekaa kama mko baa mnakula bata, wife anapiga anapokea. Baadaye mmekaa mmefikia miaka fulani ya ndoa, baadaye anasave mama fulani. Akitoka hapo akitoka hapo sasa siku zimeenda, si makwazo yakizidi, anasahau pia kuna mazuri, anasave home.
Asa kwani anabadilisha jina?
Namba ya simu ya mkononi anasave home kweli,
Namba ya mke wake anasema jamani, sio
Yani siku hiyo nikikuta,
kama landline
siri.
yani siku nikikuta mume wangu umenisevu
anasave home.
Kausema
home.
mimi ninachotaka tu niwaambie, labda hawajui mioyo yetu wanawake jinsi ilivyo.
Aisemi sijui nitakusevuje zaidi ya hiyo home. Ili ujisikie na mimi ambavyo nitajisikia.
Nataka niwaambie wanaume, labda tu hamjui.
Yaani kunisevu home. Home hiyo vipi kwamba mimi ndo ule msingi wa kile kiwanja au? Ah. Home.
Wanaume jamani, msitufanyie hivyo.
Sevu home.
Eti jamani, msema hobu mkeo.
Ndio.
Ah, vibaya hivyo.
Eh. Basi sevu hata jina langu basi.
Jamani, kuna raha.
Umeona eh?
Umeelewa?
Usisevu hata majina ya watoto wako.
Tena
Usiniite hata Mama Usu wala Mama Albati.
jamani,
Jina langu mimi pia nina jina.
Nisevu hata jina langu, sevu Yusta tu kwa kweli.
mimi bado I will prefer my name.
Home. Ah, yani wewe ni save tu jina langu Yusta. Home, ni save mimi home. Mimi kwetu sijabatizwa au usija home yani ya isi.
Mimi nafikiri kwa sababu ya ubize wao, sio kwa ubaya kama tulivyosema.
Na no, hapana. Ah, maliza haya.
Ngoja, ndio maana nasema sio kwa ubaya.
Maliza eh.
Labda kwa sababu mko bize sana, mna mambo mengi kazini huko, madili sijui manini, tunawaelewa.
Eh.
Lakini jitahidi jamani.
Kuwa romantic.
Kuwa romantiki. Mwite mke wako babe, honey, sweetheart.
Eh, yani kuna watu sio romantic kabisa.
Wewe mtu unawasiliana na mkeo, halo?
Ah.
Halo? Jamani, hamna hata halo mke wangu.
Yani kuna, yani nakwambiaje, kuna baadhi ya wanaume yani hawako romantic.
Hii.
Mimi nakumbuka kuna siku
Hai Dr. Mwaka.
Hello.
mama yetu alikuwa amesafiri.
Dr. Mwaka tena kaingia, tunawaongelea wanaume, asikie na yeye.
Mama yetu alikuwa amesafiri. Kwa hiyo alikaa muda kama mwezi na nusu hivi. Kwa sababu alikuwa ameenda kwanza kwa bibi mzalia yeye na bibi mzalia baba na shangazi zake. Kwa hiyo ile siku anarejea. Kwanza ile siku ndio mama yuko njiani. Pale tulipigishwa usafi na baba, yani kule kwenye michongo, maana kwambia wapi.
Hatari, hatari. Nani anarudi?
Anarudi mamjengo.
Mama, mother house.
Sio unanielewa vizuri.
Hatari.
Shughuli nakwambia basi pale kwa usafi nini nini. Kasimamia ni chakula kule mama kimepikwa, yani hataki mke wake aje kutema uzauza.
Ndio.
Unaelewa vizuri. Imefika ule muda basi anampigia simu, hey, gari shafika wapi? Ah, tumefika sehemu fulani. Haya basi, hey. Yule kaenda kupokelewa. Baba anamsubiri pale kwenye lango kubwa mama. Basi ile mama akashuka pale. Hi, watoto walikuwa tunafanya hivi mama.
Mnafi.
Bibi kamkumbata. Baba mabusu.
Na hapo mlizaliwa wangapi?
Mahaba.
Yuse upo maana wa 11 sasa.
Mimi wa 13.
Wewe wa 13.
Asante.
Sio unanielewa uzuri. Ndio anakuja mdogo wangu.
Neema si alikuwa shazaliwa.
Neema kashazaliwa hapo kipindi
Lakini mahaba
Kwa hiyo wa 14.
hiko.
bado kama yote.
Lakini mahaba bibi kama
Wana
Kama
yote.
watoto
yote.
Sio unanielewa?
14, mahaba kama yote.
7 wa kiume, 7 wa kike.
Kama wa kike.
Sasa wanaume wa siku hizi Dr.
Sio unanielewa vizuri?
Mwaka mnafeli wapi?
Wanafeli wapi?
Yani hawako romantic jamani.
Mnafeli wapi? Mbona hamko
Ukiondoka
Mkeo
romantic wanaume?
nyumbani kwako utamani kurudi.
anarudi hata kumkumbata jamani, ametoka safari.
Eti Dr. Mwaka.
Hata kumwambia maneno mazuri.
Pole na uchovu wa safari bibie.
Hi, wewe umewahi mibegi tu, toto lako ndo kama ni na watoto, kama ni safari na watoto, mama watoto.
Eti.
Tayari aingia hapo. Sasa niingie hapo hiyo vipi?
Jamani.
Hata kunimisi hujasema.
Hapana. Eti Dr. Mwaka waambie jamani wanaume kuwe ni romantic siku hizi hamko romantic. Kama nani yani wagumu ka messages message sent.
Message sent mpaka anatabasamu hivyo, message sent kabisa delivered.
Wewe umewasevuje wake zako kwenye simu?
Hilo cheko la Dr. Mwaka. Ai.
Umewasevuje wake zako kwenye simu?
Unajua ile micheko ya batahani?
Cheko na hela.
Micheko ya batahani ndio ile cheko la Dr. Mwaka. Micheko ya dhihaka. Sababu ya micheko ya dhihaka hiyo nayo
Mimi nacheka cheko la furaha kwa sababu kweli tukitazama ukweli wanaume wengi sasa hivi Sio hawako romantic.
Ehe.
Labda hawajui nini maana ya kuwa romantic, na labda wanawake wapewe tafsiri ya nini mwanamume anatafsiri kuwa romantic.
Itakuwa
Halafu tuwaeleweshe wanaume kwamba okay, labda huenda hiyo haitoshi.
Sawa sawa.
Mwanamume kutimiza majukumu yake ya nyumbani, yeye anaamini ndio kisha kuwa romantic tayari.
He,
Oh.
Naomba nieleweke vizuri.
makubwa jo.
Sikiliza.
Ehe, ndio tunasikiliza.
Anavyopinda mgongo, anawekewa magunia manne
Mgongoni.
mabegani.
Anajua tayari yuko romantic.
Anakusanya zile pesa kwa jasho na damu. Halafu anatoa kuja kukununulia kitambaa cha gauni.
Ndio.
Yeye anafikiri hiyo ni zaidi ya romantic.
Hivyo.
Kwa hiyo wanawake kwanza mfahamu hivi, yale ambayo mwanaume anayafanya kwa jasho kwa ajili ya kukupa huduma wewe, yeye anahesabu pale yuko romantic tayari.
Romantic,
Hivyo.
Kwa hiyo haya mengine ni ya ziada.
okay.
Sasa kwanza muoneshe kwamba wewe unashukuru kwa lile kwanza,
Ala. Kwa lile.
Analolifanya.
Hapo nimekuelewa.
halafu ndo uombe hilo la ziada. Yaani huwezi kuwa
Oh.
Ala.
umewekewa chakula mezani, haujaonesha umeshukuru, halafu unaomba na cha changu.
Hapo sasa shukrani huna. Unataka maneno
Onesha kwanza kile kilichokuja pale mezani, mashallah, si haba, kina thamani, mume wangu nakushukuru.
kwamba kina thamani. Alhamdulillah.
Halafu lakini mume wangu ungeniwekea na kipilipili pale, sijui naeleweka vizuri.
Na yaani vema sasa.
Ndio.
Niwaambie wanaume hivi.
Yaani leo umetufunda wanawake.
Hapo sawa.
Niwaambie, no, na wanaume niwaambie hivi, wanawake walivyoumbwa kwanza hawatosheki. Yaani ili tukubaliane.
Kabisa. Hatutosheki.
Yaani wanawake hawatosheki.
Kweli.
Ehe.
Na kwa sababu hawatosheki wanataka wapewe zaidi. Na kwa sababu sisi ni wanaume inabidi tuwape zaidi. Yaani usione vibaya, wewe mpe
Uwezo
Mpe zaidi.
zaidi.
wa kupewa zaidi mnao, si ndio?
Na yes,
Ndio.
Wa kutoa zaidi sawa sana.
uwezo tunao. Kwa sababu mwanamke ukimwambia nakupenda asubuhi, mchana kidogo chakula kikichelewa kuwekwa mezani, kama hujamwambia tena nakupenda, anajua ndio umpendi tena.
Anajua ndio maana hujaweka
Kwa hiyo kwa
Habari ndio hiyo.
chakula.
sababu wanataka zaidi na wanasahau, ni wajibu wa mwanamume kumwambia mkeo nakupenda,
Ehe.
Kila wakati.
ikibidi kila baada ya dakika 45. Yani
Habari ndio hiyo mwenzangu.
Oh.
mkumbushe kama mimi nakupenda tu, na upuuzi wako
Habari ndio hiyo.
Wow.
wote mimi nakupenda tu, hautosheki nakupenda tu, wewe ni mzembe mzembe nakupenda tu,
Kabisa. Kabisa mwenzangu.
Lakini sasa muulize
umechelewa kutoka nyumbani nakupenda tu. Yani inabidi iwe hivyo. Na hilo ndo ambalo wanadai romantic. Wanaona kama
Oh.
Na kweli
vile hatuko
hivyo tu,
Basi
romantic kwa
yani hivyo tu.
umemaliza.
sababu hatuwakumbushi kwamba bado tunawapenda licha
kabisa.
Umemaliza.
mapungufu yao yote. Lakini vice versa is true. Na wewe mwanamke, kwa sababu ni wajibu wako kumtii mwanamume, mwanamume naye huwa anasahau kama unamtii.
Naam. Sawa sawa.
Asubuhi ukitoka haukumuomba ruhusa, japokuwa jana ulimpa taarifa, anahisi hujamtii.
Naam. Ndio. Umemdharau
Basi
Okay.
kabisa.
tekeleza na wewe. Mume wangu, ile safari yangu ndio hii,
Basi hamna neno.
Sawa sawa.
Imeisha hiyo.
unaniridhia niende? Mimi nafikiri hii kitu ni two ways traffic.
Hapo sasa
Kabisa.
Sawa.
tukutane hapo katikati.
Mwanamume lazima aoneshe mapenzi kwa mkewe au mwanamke wake kwa hali ya juu mpaka mwanamke avimbe kichwa.
Naam. Sawa sawa.
Oh.
Lakini pia mwanamke lazima aoneshe utii wa hali ya juu kwa mwanaume wake mpaka mwanaume avimbe kichwa.
Mpaka avimbe kichwa.
Habari ndio hiyo.
Imeisha hiyo.